Macho yangu nimefumba, kukupenda wewe inatosha. Wale wengi namba zao nimefuta, kupiga misele nimetosha. Kwa hapa ndo nimekwama hapa, yaani sina ujanja mtoto.
Nikwambie kitu baby, hata hujui kuimba. Nikuimbie mimi uone.
Yaani hapo ndo unaponiboaga hapo.
Nikuimbie mimi uone.
Imba.
Ah, sikiza nikuimbie.
Nikupe beat.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, nikifa siku na wewe, ukifa siku na mie.
Acha. Ah.
Oh baby, nogeshe, nogeshe baby.
Yaani hapo ndo unaponiua.
Oh baby.
Yaani sijui kwa nini nilichelewa kukujua wewe mtoto.
Afu baby, kitu kilichonileta hapa ujue nini leo?
Yaani
Nimekuja kuambia kitu kimoja. Mume wangu yule hajawahi kuniridhisha hata siku moja. Mimi toka niolewe sijawahi kupata furaha katika ndoa yangu. Mume wangu nikifanya naye mapenzi kama ananibaka.
We. Sasa kama uliziki naye, kwani umeng'ang'ania kukaa pale?
Shida sio kung'ang'ania kukaa pale. Shida sikuwahi kumpenda yule mwanaume. Wazazi wangu waliniforce niolewe naye kwa sababu ya vichenchichenchi vyake, lakini sijawahi kupata hisia.
Uko sahihi kabisa Shadia, uko sahihi kabisa mke wangu. Hukuwahi kunipenda, sikuridhishi ndani. Wanawake hivi huwa mko vipi? Unapokuwa unaitafuta ndoa waga unakuwa mnyenyekevu kila muda, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa unatoa madhaifu yote ya ndani kwako. Mke wangu, umeacha mboga nyumbani jikoni, ukaniambia kwamba unaenda kununua chumvi kwa ajili ya kuja kutupikia chakula, lakini kumbe ilikuwa ni njia ya kuja kuonana na kijana kama huyu. Kwa nini waga mna mwanamke unakuwa unasahau kabisa? Yani ukipita njiani kijana kama huyu akikutongoza unasahau kabisa kwamba mimi ndo nimefanya mpaka huyo kijana anakutongoza, mimi ndo nimekufanya upendeze kama hivyo, mimi ndo nakununulia losheni nzuri kama hiyo unapendeza, mimi ndo nakuvisha vizuri, lakini umesahau kabisa. Bro, mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana. Leo hii unamuona huyu mke wa mtu amependeza ni kwa sababu ya gharama zangu. Huyu mwanamke unayemuona hapa amefanya mimi nitengane na ndugu zangu, lakini niling'ang'ania kuishi naye. Ndugu zangu wote wamenitenga, lakini kwa ajili yake. Umaskini wangu unaouona huu ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Leo mimi nisingekuwa hivi, lakini wewe unamuona ni mzuri kwa sababu haugharamiki chochote. Bro, naomba nikwambie kitu kimoja. Leo umenifanyia mimi hivi, sijaja kwa nguvu nyingi wala sitaki nikupige, ila ipo siku na wewe utaingia kwenye ndoa na utajua machungu ya ndoa. Hiki unachokifanya hivi leo katika kizazi chako kitakuja kutokea hivi hivi unavyoona. Isipokuwa mke wako, basi dada zako au wadogo zako wa kike wakija kuolewa watakumbana na hii zahama. Mke wangu, chumvi uliyosema unaenda kununua iko wapi? Naiomba. Umeacha mboga nyumbani imeungua. Mimi kama mume wako naenda kununua mboga nyingine, napika chakula kizuri, ili ukitoka kuzungumza na mpenzi wako basi uje ule nyumbani, mke wangu.